Tumekuwa bado tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inapelekea vipindi vya jua, vipindi vya mvua, vipindi vingine kuto kujulikana. Sasa kupitia hilo, moja ya changamoto kubwa ambayo inapelekea hilo ni uharibifu wa mazingira. Sasa tumeendelea kuwa na kampeni ya uhamasishaji hususani kwa vijana ambao tunaona kimsingi wao tuwajengee uelewa wa kutosha kuhusiana na umuhimu wa mazingira, umuhimu wa upandaji wa miti. Maanake kwa kiwango kikubwa miti imeathirika sana. Sasa kupitia hilo leo tumekuwepo hapa shule yetu ya Kihere kwa ajili ya kufanya zoezi la upandaji wa miti, na leo tumepanda takriban ya miti 200. Tumepanda miti 200 ni michache, lakini kubwa hasa zaidi ni kuendelea kuwajengea uelewa vijana hususani hao wa form 1 na form 2 ili wajue umuhimu wa miti na waendelee na ile kauli mbiu ya soma na mti wangu. Kwa maana hiyo leo tumefanya zoezi la upandaji wa miti. Pamoja na upandaji wa miti tumepeana elimu kuna wanafunzi kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo ni matumaini yangu zoezi hili limeanza hapa na tutakuwa tuna wajibu wa kila shule kwenda na kufika huko na kuwajengea uelewa wanafunzi na mwisho wa siku kuendelea na zoezi la upandaji miti. Mwisho tunatarajia kupitia hiki kipindi ambacho tunakwenda nacho kwa miaka mitatu minne kwenye wilaya yetu ya Tanga ifike kila eneo ambalo tunaliona ni eneo la wazi lilokuwa linastahili kuwa na miti, linapandwa miti na mji wetu uwe wa kijani.
Iliyopandwa ni aina ya mijohoro, mikrismasi na miti ya matunda aina ya miembe. Na zoezi hili tunalifanya ikiwa ni moja ya mikakati iliyopo ya upandaji miti kama sheria za nchi au serikali inavyosema kwamba kila halmashauri lazima ijikite katika upandaji miti, na sisi tupo katika zoezi la kila siku, na zoezi hili ni endelevu kwamba leo tuko hapa lakini tayari tumeshapanda maeneo tofauti tofauti kama vile taasisi za umma, tumepanda mashuleni, tumepanda kwenye zahanati, hospitalini na hata kwenye baadhi ya maeneo mengine tumeshapanda. Na pia tunashirikiana na wadau mbalimbali katika zoezi hili la upandaji miti.
Tupo hapa na mheshimiwa wetu DC Hashim Mgandilwa pamoja na dasi wetu kwa ajili ya kuzindua jambo hili. Jambo hili ni jambo zuri sana. Ni jambo ambalo linafanya dunia kuwa mahala salama kwa kupatikana kwa miti. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha zoezi hili kiwilaya. Sisi kama Chawa Mama ni mahala petu katika zoezi hili kwa sababu tunapenda mambo mazuri, tunapenda vitu vizuri, na moja ya vitu vizuri ni hivi vinavyofanyika kwenye kupanda miti.